Kalsooni ku hay xilko Keynaan kaalmasi bulshada. Kulliba waadna kaafidaye, kalsooni ku hay xilko Keynaan kaalmasi bulshada. Adaa kasbaday shacbiga wanaag noo soo kordhini, waxqabad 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 kayd noogaye.
Aadankeena iyo mada axda la marinaya. War aadankeena aniyo mada axda la marinaya. Mudnaanta raggi ilahaa maansada aniska. Macrifa raggi iyo qiyo la magaansan jiray. Aqoonyaa weeyay adduunku ka muuqaya. Aqoonyaa weeyay adduunku ka muuqaya. Mansabna saran soorya nimaan ma laba dhale. Magaca dagoodi wuu meesha saareegayaa. Jibraa'iil weeye mudnaanta asaa iskale. Jibraa'iil weeye maantiisu maale madow. Maxamed Jibraa'iil iyo nimankii macnaa lahaa. Ceeldaas gudaheeda meeshuu ka yahay fadhiil. Ceeldaas gudaheeda raggii maamulada lahaa. Adduunka ka muuqda mansada iskale. War aadankeena iyo madaxda la marinaya. Aadankeena iyo madaxda la marinaya. Mudnaanta iyo sharafta nimankii macnaa lahaa. Aadankeena ana adduunka ka muuqataa. Aadankeena ana adduunka ka muuqataa. Mansabna saran soorya nimaan maleba abu dhalay. Magaca dagoodi iyo malqabya abu dhalay. Jibraa'iil weeye nimankii macnaa yaqiin. Jibraa'iil weeye nimankii macnaa lahaa. Maxamed Jibraa'iil iyo nimankii la magaansan jiray. Maxamed Jibraa'iil iyo nimankii la magaansan jiray. Ceeldaas gudaheeda raggii maamulada lahaa. Ceeldaas gudaheeda raggii maamulada lahaa. Maasha Allahu ilaahana lama oodi karin. Maasha Allahu maantiisu waa muhiim. Xildhibaan
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunafungua mkutano wetu rasmi na tunafungua na maombi. Wale ambao wamekuja, nitaongea na Kiswahili kidogo kwa sababu kuna wageni hapa na Kisomali. Wale ambao wamefika hapa wote tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Hii mikutano ama hii hafla ni hususan kwa Mheshimiwa Keynan kwa ushindi wake kotini. Zaidi tutazungumza, lakini naomba
Pamoja jumla chama cha Jubilee ambaye yeye anaongoza.
Yes, na tunatambua Mheshimiwa Adan Keynan kama kiongozi wa Jubilee, na tuko hapa leo kusherekea kwa kushinda kesi yake kotini. Mimi wacha nichukue hii fursa nimkaribishe kwa sababu yeye ndo ametengeneza hiyo hafla, na naomba, najua muda imesonga, naomba tumkaribishe na shangwe na nderemo, tumkaribishe na makofi dada yetu nominated MCA Mama Ngangari. Huyu hata anafaa, anatosha women rep, si ndio? Si anatosha MP? Si anatosha governor? Yeye ndiye atatuambia 2027 anataka nini. Sisi tutamsupport. Akisema governor tuko na yeye. Akisema ni MP tuko na yeye, si ndio? Kwa sababu kama amekutanisha watu hapa, Mama Amina, hebu angalia, hii yote ni kura. Sasa wewe ujipange, ile lugha utatumia hapa 2027 utajua kama utapata Ama utakosa, lakini mimi nakuombea upate kwa sababu wewe ndio utatushikanisha. Karibu mheshimiwa. One, two, three. Mheshimiwa Amina, karibu. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. First of all, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala who give us this gold opportunity to meet all of us here tonight. And my sister, Esther, my colleague, Honorable Juma Chengo, my other colleague, my brother, and my chair of legal affairs, Mheshimiwa Safari Brown, my colleague, my uncles, all my sisters and my Somali community, Assalamu alaikum. Aniga horta waxaa la yidhahaa magacayga Mheshimiwa Amina Hamuun Shale Bule. Amina waxaan ku soo koray Garissa, aan iskuulka akhristay, iskuulkayga hoose, and then iskuulkayga sarena waxaan ka akhristay Coast Province. Alxamdulillah, waqtigan 2022 waxaan raadiyey siyaasad, waxaan ka helay Kilifi County. Ani waxaan ahay gabadhii ugu horreysay Soomaali oo Kilifi County house-ka serve garayso. Si kastana ha ahaatee, wax kasta waxa uu ku dhaca qadarka Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ii qoray, waana dadaalay. Waxaana mahad iska leh xisbiga Jubilee oo kursigaas i siiyey. Waxa kalean u mahad celinayaa Mheshimiwa Nelson Zuya oo ka soo jeeda gobolkanayto Rabai, Kilifi County Rabai, oo igu dadaalay inuu i siiyey kursiga special elect nominated i siiyey, asagaana u mahad celinayaa mar labaad. Waxa kale oon aad ugu mahad celinayaa oo xisbigiisa aan ku soo galay walaalkay Keynan, Honorable Aadan Keynan, oo dadaal badan ii muujiyay asagana inaan kursigaas ku guuleysto waqtigii adkaay oo doorashada aan ku jiray. Aniga maanta aad aan u faraxsanahay. Marka koowaad xisbigeenna ayaa guuleystay oo ku guuleystay marka doorashada gobolka Wajeer, gaar ahaan Ceeldaas. Aadan Keynan markii koowaad wuxuu ka soo galay Wajir West 1997, wuxuu ahay musharaxii ugu da'yaraay oo 25 sano ku soo gala markii loo fiiriyay waqooyiga raggii hore oo soo galay. Ilaa waqtigaasayto 1997 ilaa hadda 30 sano u buuxsantay uu kursiga uu ku soo galay. Waxaan idiin sheegayaa, doorashada waa la kala adkaadaa, qofkuu Ilaahay u qoraana qaat. Laakiin Soomaaliya nahay oo meel kasta aan joogno waxaan jecelnahay inaan xoogahoo aan wareer badan keenno. Mheshimiwa Aadan Keynan way ku qanci waayeen dadkii la tartamayeen waqtigaasaytu, waxay aadeen court. Courtkina mar labaad wuxuu ku guuleystay Mheshimiwa Aadan Keynan. Mar kastaba ani waa faraxsanahay, xisbigaygaa guuleystay. Insha Allah waxaan jecelnahay Mheshimiwa Aadan Keynan hadda waxaa waaye xisbiga aan ku jiro Jubilee ninka ugu sarreeyo ayaa laga dhigay dowladda cusub oo hadda soo gashay. Taas Ilaaha maa mahad iska leh. Marka nin kasta oo geesi ah haddii laisku dayo inay lugaha la qabto, Soomaali haddaan nahay weligeen horumar ma gaarayno. Laakiin waxaan rajaynayaa haddaa aad taqaanto sida loo dabaasho badda, wax kugu adkaanayo ma jiro. Muhiimadda waxaa waaye inaad taqaanto si loo dabaasho. Marka siduu u sheegay Mheshimiwa Brown, markaan joogno guriga baarlamaanka waa lagu kala adag yahay. Qofkii xoogoo aamusan way adag tahay si wax u dhacsada. Aniga marka koowaad oon galay, waayo laba Soomaali ayaana soo geliyey oo chief officer aan ku dadaalay inay noqdaan. Waxa kale aan rabaa inaan in sheego, aanan u sheego walaalahay Wajir, waqtigan hadda aan joogno waxaan ku jirnaa waqti adag oo abaara lagu jiro oo kulayla badan uu ka jiro waddankeenii oo dadka haraad ay u baaba'ayaan. Dadka maxkamadaha waqti lisgeeyo ma joogno, waxaan joognaa waqti dadka masaakiinta ah aan u gargaarna ayaan joognaa. Waxaan u farayaa walaalahay, annaga kalama jeclin labadii wiil oo soo tartanta, labadoodaba labadeenna garab waaye. Mheshimiwa Keynan iyo mheshimiwaga kale oo la tartarmay, labadeedoodaba labadayda garab waayo. Laakiin qof kasta, qofkii kursiga ku guuleysto, 5 sane waa 5 maalmood, in loo tanaasulo ayaan jeclaani lahaa. Ilaa ma wuu guuleystay, marka wuu guuleystay. Marka waxaan jeclaan lahay maxkamadaha iyo waqtiga la dhuminaya, waqti oo reeraheeni ay ku jiraan waqti adag, in layska laga tanaasulo ayaa ila wanaagsan oo aan ku dayanno waddamada dariska ee dariskeena ah. Maxkamada ayay aadeen, maxkamadihiina way ku kala hareen, laakiin xogo waxaa muuqataa dhibaatada ugu weyn inay dhinaca Wajeer ka jirto, abaaraha iyo dhibkana North Eastern haysto. Waqtigan hadda la joogo maatada iyo dadka baaba'aya aan midna aan loo turaynin. Waxaa nagu soo aadan bishii barakeysneed oo Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu isbeddel badan imaado, roobna Ilaahay noo keeno. Dhibaatada iyo dhibka wiilashaana Ilaahay waxaan u baryayaa inuu dhexdooda maslaxa dhigo iyo wanaag dhigo. Waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah. Siyaasadda waa dhammaanaysaa, laakiin walaalnimada ma dhammaanayso. Mar kastana nabadda ayaa naas la nuuga leh, nabadda in laga taliyo wuu fiican yahay. Security-ga waa shay qaali ah. Siyaasadda waa lagu imaadaa, 5 sano waa lagu kala tegaa, laakiin dadka walaalaha ah walaalnimada ma dhammaanayso. Walaalnimada waa shay qaali ah. Marka walaalahey waxaan jeclaani lahay inay isu tanaasulaan labadoodaba iyo dadkii kale oo wadaan, maxaa la dhihi jiray, maxkamadaha ku socdaan. Waxay jeclaan lahay ayagana inay isu tanaasulaan. Mar kale waxaa u hambalyaynayaa Mheshimiwa Jiir, gavanaheena Wajir County, oo asagana ku guuleystay maxkamadda. Congratulations once again, Mheshimiwa Jiir, congratulations.
Waxaan idin sheegayaa, poleni kidogo, nataka ni waxaan idin sheegayaa horta soo dhowaada, Allah idin sharfo sidaad noo soo ajiibteen xafladdan quraxda badan ee maanta la soo abaabulay ee ay soo abaabuleen MCA yaalkeena ee Kilifi, khusuusan Honorable Hamon kutoka Kilifi County ay noo soo abaabushay, annagana aan gacan ku siinay. Marka xafladdan ku soo dhowaada. Mukhtasar anigoo soo gaabinaya waxaan idiin sheegayaa, waxaan annaga aan bogaadin aan u bixinaynaa maxkamadda sare ee Kenya ee ku dhawaaqday, maaragtay, Mheshimiwa Aadan Keynaan inuu yahay midka kuuraha ku reeyay ee ama maxkamadda loogu dhawaaqay. Annaga waan ku kalsoonnahay maxkamadda sare, waan ku kalsoonnahay maxkamadda Kenya. Haddii laba isqabsadaan, laba haddii maxkamadda aadayin, maxkamaddii ama waxaa weeye waa lagu xukumayaa ama waa laga xukumayaa. Haddii lagu xukumo, waxaa weeye maxkamaddaa kuu xukuntay, waxaad xoog ku qaadatay ma. Haddii lagaa xukumana, maxkamadda Kenya aa kaa xukuntay, maaha wax macnaha waxba xoog lagaga qaatay maaha. Labadaas nin oo walaalaha aan nahay eed garanaysaan ee isku haysatay maxkamadda ma kala jeclin, laakiin annaga xafladdan maanta ma ahin inaan macnaha aan ka jecelnahay Keynaan Mheshimiwa Borai, la ma aha. Annaga maanta waxaynu ayadsannahay oon gacan siinaynaa maxkamadda Kenya, maxkamadda sare ee xukuntay Mheshimiwa Keynan u xukuntay yaan gacan siinaynaa maarata. Xaq waxaan u leenahay inaan maxkamadda gacan siino. Sabab waddanka yaan u dhalannay, berri annagayna qabsanaysaa, waan tegaynaa, waa nagala xukumayaa, waa nagala qaadaya, raalli baan ku noqonaynaa, waa noola xukumaya, raalli baan ku noqonaynaa. Soo saas ma? Marka waxaa weeyaan nin kasta oo halkaa joogo waxaan ogeysiinaynaa Mheshimiwa Keynan wuxuu xoog ku qaatay inaynay jirin, ay tahay midda keliya ee macnaha waxaa weeye jirto in maxkamadda sare oo Kenya oo hataa awood u leh madaxweynaha inay tiraahda madaxweyne ma ihid, ayna dhacday wixii hadda ka horreeya ood ogsoon tihiin. Maxkamaddaasaa xukuntay, taasaana u bogaadin maanta aan siinaynaa oon gacan siinaynaa. Soo saas maaha? Marka waxaa weeye saasaad ogaanayseen. Ana hadalkayga saasaan kusoo gabagabayn, aan kusoo gabagabayna, kusoo gaabinaya. Soo dhowaada, ka soo qayb qaata xafladdan sharafta badan ee naamuuska ee laguna maamuusaya maaragtay chama cha Jubilee maanta lagu naamuusaya ee madax ka yahay Mheshimiwa Keynan oo madax ka yahay maaragtay. Soo dhowaada idin leeyahay, soo dhowaada.
Asante sana mzee. Mzee Somo ni mzee wetu wa Mombasa County, tunamheshimu, na amesema ya kwamba koti ya Kenya ikiamua, sisi pia tumeridhika naye, si ndivyo? So.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadka xafladdan quruxda badan soo abaabulay. Waa mahadsantihiin. MCA-yada ka soo qayb galay oo ugu horeyso Haruun Shaalle Bulle iyo MCA-yada kale. Runtii meeshaan waa xaflad hambalyo waa meeshaan. Ninkaas gadaashana ka muuqda, ninka la yidhaahdo Keynan ayaa loo hambalyeynayaa. Walaalkan waxaan leenahay hambalyo. Runtii Keynan geesni uu sameeyey, kursiga beeshiisu ka doontay, waana soo siiyeen. Dad oo kaloo iyagana familka ah oo waxaa jiray si u carqaladeynayay walaalka guushiisa ka xumaa, kabacdina maxkamadday aadeen, maxkamaddiina waa kusoo guulaystay. Walaalkan waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku hambalyeeynaa. Dadka Wajeerna waxaan leeyahay qofkiina habba madaxdaada oo dadka wax tarahaya, in xoogaa shaatiga laga wasaqeeyo ama dacaayad lagu abuuro waa laga fiican yahay. Runtii Keynan waa nin badan oo Wajeer wax u soo qabtay, waa siyaasi rugcadaaya, wax badanna siyaasadda kusoo jiray. Haddana hambalyaa leenahay, hambalyaa leenahay. Wajeer keliya xildhibaan uma ahane, meelo badan xildhibaan u yahay ninkaas. Marka hambalyaan leenahay oo hambalyaynaa, Ilaahay kursiga kugu asturo ceebtaadaan leenahay. Dhammaantiin xafladda ka soo qayb gala waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa alaikum salaam.
Assalaamu calaykum. Mudanayaal iyo marwooyin, kulligiin waa idin salaamayaa. Waxaan meeshaan u nimid xafladda Aadan Keynaan Weheliye. Walaalkeen aad iyo aad aan u taageersanahay. Xilka loo dhiibana insha Allahu tacaala Ilaahay la garab galo. Labada nin oo maxkamadda geysana waa labadeena garab. Marka midka oo maxkamadda ay u xukuntayne aadaan u taageersanahay. Insha Allahu tacaala waxaan Aadan aan ugu hambalyaynaynaa xilka loo dhiibay.
Asalaamu calaykum. Walaalaheena qaaliga, ma fiicantihiin? Waxaan u hambalyeynaynaa Aadan Keynaan, waxaan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaan dhammaan salaamaa dadweynaha sharafta leh oo labadayna garab ah oo qabiil walba leh oo xafladdan aan la heli karin maanta ka soo qayb galay oo ku talagelkeeda aas ahay Keynaan guushii aas gaaray farxad darteed aan u nimid meeshaan. Waa salaamaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay walaalkay salaan qaas iga guddoon. Waxaa kaloon u sheegaa dadkayni iyo meeshiis asiga ku dhashay iska soo jeeday inay abaaro ba'an ay jiraan oo dadkayna ay dhibaataysan yihiin. Waxaan ku leeyahay guul. Waxaan kaa rajaynaa haddii Alla idmo inaad garab qaban doonto, inaad guul gaarsiin doonto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meesha maxaan ugu hambalyaynayaa walaalkay Keynaan Aadan Weheliye Keynaan oo maxkamadda sare ay go'aamisay inuu xilka la siiyey oo asaga inuu xilka koraa u helay oo maxkamadda ay u baasmarisay asaga inuu helay. Waxaan leeyahay waan kuu hambalyaynayaa anagoo isku duuban Soomaali weyn oo Mombaasa ka wala joogto oo maanta hoolkan iyo mashxaradan aan iskugu imaanay inaan kuu hambalyayna. Waxaan ku leenahay waan ku faraxsanahay, guulaan kuu rajaynayaa.
Calaykum reer Eldas, hambalyo hambalyo. Waxaan dhihi hayaa walaalkey Axmed Boraay, maadaama uu maxkamadda ay dhahday Keynaan ayaa ku guuleystay, in uu dhib iyo qayli naga daaya. Annaga waxaan ku faraxsannahay inuu Keynaan noo ahaado xildhibaan oo jiro oo joogo. Ninkaas waa ninka Kenya dhan ay ku tiirsan tahay oo markii magaciisa la maqla ama hadalkiisa la maqla dadka qaar ay wadnaha istaagayaan. Marka walaalow Axmedow, waxaan kaa codsanayaa inaad maxkamadda sare oo la sheegay aad naga daaysa, annagoo kasoo joodna dalka xeebta Mombasa.
Nataka nialike mzee wangu mwingine. Mzee Abdurrahman Amin Alio, mzee wangu karibu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaflad lana nooga yeeri annaka waa imaanay, dadaa xafladda iska lahay. Maanta annaka waa una noo yeeri, waa imaanay, waa ka soo qeybgalnay. Dadkii imaaday iyo dadkii imaaninba waa ku mahadsantihiin. Ninkaas walaalkayna ee maxkamadda xukuntay bacdii first waxaa waaye maalinkii uu horta soo galay madaxlamada first ninka kuri u riday aan ahay ani. Kow maalinkuu siyaasa soo galay aada masaajidaan ka soo riday, waa anta tuuran xooggooda dadkii asaga soo dhiseen waay, reer aada masaajidaha waay. Bacdi waa mahadsantihiin, bacdi dadkii noogu yeeri waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salam. Asante sana mzee wetu. Bila kupoteza wakati, naomba mzee Mohamed Nur Abdullahi, karibu mzee.
Umeitwa kumpongeza ushindi wa mahakama kwa Mheshimiwa Keynan. Keynan mwenyewe amepitia mahakama miwili. Ya kwanza jamii yake imempa kura mwaka 25 na wampongeze na wamsupport. Mwaka 5 ni kitu kidogo, ikiisha mambo kinaweza kibadilike. Ni hayo ndio nimesema na nimewashukuru.
Wazee wa heshima, ma MCA wa Kilifi, wageni wote, assalamu alaikum warahmatullahi mara ya pili. Naomba hii hafla imetendeka mzuri na sasa hii tunamalizia malizia. Tunashukuru sana wenye wamealikwa wote na wageni wa heshima wote ambao wamefika hapa. Kitu nataka niseme mimi ni simple. Ni kwamba election imefanyika na kuna watu wamepelekana kotini, na baada ya kotini kuna maisha, na baada ya election kuna maisha. So ndio maana Mungu akasema wa'tasimu bihablillahi jamia, watu wakutane, watu wakikuwa pamoja, watu wataenda mbele, watasonga pamoja, watu watafika development. Lakini watu wakikosana, hatutakosa hiyo development yote. Tunamshukuru sana sister yetu Amina mteule MCA mwenye ametualika. Alitualika kivyangu, mimi ni Suleiman Hassan, nimesimamia kiti ya MCA tukivurugana na ndugu yangu hapa 2022 hapa Tononoka. Hiyo kiti ndio sisi wote tulikuwa tunatafuta, na kwa vile kulikuwa hakuna community ya kisawasawa ambayo inaweka mpira katikati, imebidi kila mtu aende ayatafute hiyo kiti. Sasa mwingine ndo amepenya, imekuwa riski yake. Sasa sisi wote wawili tumeteleza, lakini kuna 2027. Hivi ndio inafaa watu wakuwe pamoja. Tumesameheana, tumekutana na siasa imeisha. Kuna biashara, kuna development, watu wasonge mbele. Kwanza leo tunashukuru sana Mheshimiwa Keynan ametualika hapa, na ni vile leo hajatokezea. Na sisi tunasema kama kotini imeisha, watu wasameheane, warudi pamoja, kazi iende, kwa sababu watu community wanataka bursary. Bursary iko, mama ukimlipia shule, mtoto wako ukimlipia shule, utakuwa umemwondolea shida kubwa sana. Na sasa hii tunajua North Eastern kuna shida ya drought.
Maji hakuna, mfugo zinakufa, watu wanaingia town kutafuta maisha mpya. So tunaomba watu wakuja pamoja, tufanye development pamoja inshallah. Kwa hayo machache naomba asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam ndugu yangu, asante Suleiman. Naanza na Mheshimiwa Juma Chengo, MCA Mnarani. Karibu mheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Haya. Ni mdogo kwa mwili lakini chuma ni ya reli.
Asante ndugu yangu Ibrahim Dube aka Magufuli Junior, mchapakazi wa Mombasa. Bismillahi kabisa. Nataka kuchukua nafasi hii kusema assalamu alaikum. Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu. Mheshimiwa, basi kama mlivyoambiwa na mwenzangu mshika ratiba, mimi naitwa Juma Chengo. Mimi ni MCA wa pale Mnarani, pale Kilifi County, wa kuchaguliwa bila chama, wale wazungu wanasema independent. Tulikuwa kwa chama pale awali na mwenzangu huyu Magufuli, lakini tukaambiwa tupumzike, mambo ya makaratasi kapatiwa jamaa wengine, na sisi tukaenda Nairobi, tukaenda tafuta hizo tikiti za independent, tukaja kwa jamii, na sasa nimepata nafasi mimi, yeye ameteleza kidogo, lakini nina uhakika vile tunaona najua anachapa kazi, watu wa Mombasa pale Tononoka inshallah watamwangalia. Basi pia tumekuja hapa na wenzangu kwa ushirikiano kwa niaba ya mheshimiwa msichana wenu asilia ya Kisomali, tuko naye kule bungeni kupitia nafasi ile ya Jubilee, Mheshimiwa Amina akaweza kutualika tuje hapa leo, tuje tushirikiane na kumpeana kongole na pongezi Mheshimiwa Keynan kwa sababu mahakama imeweza kuamua yeye yuko huru, sasa ni kuchapa kazi. Mheshimiwa pia Amina pale bungeni tumekuwa naye, ameweza kuwa mstari wa mbele kutetea jamii hii ya Wasomali pale bungeni. Kwa nasema hapana, haiwezekani, alafu ananinyemelea kidogo, ananiambia sasa hii mambo Chengo itakuwaje? Na mimi namwambia tulia, tunatafuta wengine kina Brown. Ndiyo maana sasa asilimia kidogo ya jamii hizi za Wasomali imeandikwa pale chief officers na madaraka mengine pale. Tukija upande wa mheshimiwa wa national government ambaye leo tunafurahia, mimi nimemjua bado nikiwa primary kwa maruninga, na nilikuwa ninataka siku moja na mimi nisimame kwa vipaza sauti nikifuatia yeye. Yeye sijamuona moja kwa moja, lakini nilikuwa nikimfuatilia sana kwa sababu mimi pia professional yangu ni mwanahabari na yeye ni mtu wa maana sana. Kwa hivyo nimewapongeza wale jamii za kule Wajir kwa kusimama na yeye. Najua maombi pia ilikuwa ikisaidia. Sasa ameachiliwa huru, atawafanyia kazi, yeye kazi anaijua. Kwa hivyo sisi hatuna mambo mengi leo hapa. Nimekuja hapa kuweza kusherehekea na nimeona tumeandaliwa vinono hapa, na ile mwili yangu nataka nikiondoka hapa ifure kama ndugu zangu. Kwa hivyo mimi pia siko upande wa Jubilee, siko upande wa ODM, siko upande wa UDA, lakini ni independent na nilitiliwa kura na jamii yote. Ndiyo maana mimi sina hii kwamba hata siendi hapa naenda hapa, wote ni jamaa zangu na tunashirikiana na waheshimiwa wengine tulete maendeleo. Kwa hivyo sitakuwa na mengi, nimeshukuru sana jamii yetu na jamii Nyinyi wa Somali, mimi nimetoka pale Mnarani kule Takaungu. Sasa kunazaliwa hiyo sura zinabadilika badilika. Wasomali wamekuja wanaoa kule Wagiriama, mnafanya vizuri. Na sisi pia tutanyemelea nyemelea kule ili tuwe pamoja. Kwa hiyo kwa hayo mengi machache, asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Chengo. Mheshimiwa Chengo ni rafiki yangu. Na mheshimiwa, mimi nakwambia kwa kutongoza hiyo ni lugha yako. Lakini mimi Magufuli ukinikujia ukiniletea ni kidosho ambaye ni jamii yangu, nitakusupport. Vile nimekusupport ukiwa independent. Hapo hapo awali tulikuwa UDA pamoja, na sasa nitakuona kando urudi UDA kwa sababu mimi niko upande wa UDA. Rais wangu ni Ruto, still governor niko nao, lakini niko tayari kufanya kazi na kila mtu. Siasa ziliisha. Si sasa ni wakati wa kuchapa kazi, na mimi ndo Magufuli Junior mchapaka. Sawa. Naomba nimkaribishe mheshimiwa tena, Brown Safari MCA Mtapani, mpige mkono tafadhali sana. Karibu mheshimiwa.
Nashukuru siku ya leo kumekucha na kumepambauka kwa mheshimiwa wetu Bwana Adan Keynan. Ni mbunge mchapakazi, ni mbunge long serving MP. Tumpe makofi ya shangwe. Kongole sana, kongole sana kwa ushindi huo aliopata. Kusema kweli, pia mimi ni mwathiriwa katika petition kule, pia nilishinda, jamaa kanipeleka kotini, lakini hivyo hivyo nimeibuka mshindi kwa petition hiyo. Kwa hivyo ni jambo la kushukuru sana. Kabla sijaendelea sana, ningelipenda kutambua sana viongozi ambao wako hapa. Kiongozi mama yetu Esther, ambaye yeye tumechapa kazi pamoja katika wakati ule tunaangalia mambo yetu ya chama, mambo yetu ya kutafuta nafasi. Pia ningependa kutambua sana ndugu yangu yule wa Mnarani. Ningependa kutambua pia Mama Honorable Baraka ambaye pia yeye alikuwa pia mheshimiwa. Wazee wetu ambao mmefika kwa sababu ya hafla hii, hii ni jambo la kufurahia sana siku ya leo. Mimi ningelipenda kushukuru sana watu wote ambao walimpigia kura mheshimiwa. Naomba mshirikiane naye, mfanye kazi pamoja na yeye, na ishara mambo yatakuwa mazuri zaidi. Waswahili wanasema usiokubali kushindwa wewe si mshindani. Kwa hivyo alienda tafuta haki, lakini sasa haki imepatikana, si ndio hivyo? Si haki imepatikana? Kwa hivyo sasa ni wakati wa kuchapa kazi. Mheshimiwa Amina, tumpigie makofi sana. Mheshimiwa Amina yeye ni mwanakamati wangu wa ile kamati ya Justice and Legal Affairs, ikiwa mimi ndiyo chairperson wa hiyo kamati, na mara nyingi tunapigania haki za kila mmoja, na akiwa ndani ya Jubilee huwa haogopi, kama jambo halimpendezi anapasua mbarika. Hiyo ndio nilimpenda sana kwa ukakamavu wake, nikamwambia anafaa kuwa katika hiyo kamati. Tena usitoshe, katika bunge la Kilifi tuko na mchanganyiko mwingi. Kuna watu wa Jubilee ambaye akiwa mmoja wao, NAC iko ndani, Shirikisho Party of Kenya iko ndani, PAA iko ndani, UDA iko ndani na ODM iko ndani. Na ninafurahia sana kumwona hata chair coordinator wetu wa ODM akiwa mahali hapa. Ni ushirikiano, si ushirikiano jamani? Kwa hivyo ni vizuri sana kuzidi kuendelea kushirikiana na kufanya kazi pamoja kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Kwa hivyo mimi ni msemaji sana, lakini wacha nikomee pale nikisema shukran kwa mwaliko huu Honorable Amina, shukran kwa wote mliofika, shukran kwa ushindi wa mbunge wetu. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam.
Asante sana Mheshimiwa Brown Safari, tunakukaribisha huku sana na tunakupongeza kwa kupatia moyo na kusimama na sisi wakati huu ukiwa umeshirikiana na Mheshimiwa Amina. Ningependa kukaribisha Mheshimiwa Esther Kache, former mayor, tumpigie mkofi. Mama wa nguvu huyo, mama, mama, mama karibu. Huyo mama, mama, mama karibu. Karibu mheshimiwa.
Habari zenu nyote, wazee wetu, wazee wa Kisomali, jamii ya Wasomali, waheshimiwa, madada, ndugu, habari za jioni. Keynan oye! Keynan oye! Mimi haki ninafurahi sana siku ya leo kualikwa kwanza na kipenzi chetu dada yetu Amina ambaye ni kipenzi chetu kule Kilifi. Huyu dada alikuja, lakini amekuja na baraka zake kwa sababu amejijengea jamii bila kujua. Amina amekuja huko kwa muda mfupi sana, lakini anajulikana, utafikiria amekaa miaka 10. Alafu ana mapenzi na watu, watu wanampenda sana, hata ambao si wa Somali, lakini wanauliza yule MCA alikuja, watu husema umetoka Garissa, hawasemi Wajir, yule MCA wa Garissa. Lakini mimi wanawaambia yule ni wa Wajir, yule Amina kutoka Wajir na alinominatiwa na Jubilee. Sisi tunafurahi kwa sababu Mheshimiwa Keynan ni mheshimiwa wa Azimio na ni ushindi wetu kuona mheshimiwa amerudi kwenye kiti, na nampongeza sana hata kwa bidii zake, manake hangekuwa na bidii hata watu hawangemchagua tena. Kwa hivyo kwa bidii zake, na mimi ninashukuru leo kuona wazee wa Kisomali. Wazee, wapigeni makofi ya wazee. Wazee wa Kisomali ni watu wa kuheshimika sana. Mzee wa Kisomali akisimama na wewe, ujue malengo yako yataenda mbele. Kwa hivyo mimi ninashukuru. Kwa hivyo mimi nashukuru leo kukutana na wazee wa maana, wazee wa Kisomali ambao hawa wazee wakisema neno linakuwa. Nawaomba tu wazee mje kule Kilifi, mzungumze na wale Wasomali wa Kilifi, muambie yule Mama Kache anafaa kuwa Women Rep 2027. Na mimi huwa nafurahia sana hii jamii kwa sababu nimeishi nao kama ndugu. Kilifi ni wengi, wanaongea Kigiriama, wanaolewa na Wagiriama, na sisi kidogo pia tunanyemelea, tunapata waume wa Kisomali. Mimi hupenda Wasomali sana kwa sababu yule alizaa nyanyangu alikuwa ni Mwethiopia na akaolewa na Msomali. Kwa hivyo hiyo kadamu tuko nayo kwa mbali. Kwa hivyo hata mimi kidogo najua kusalimia Kisomali. Na naomba tu salamu mumpe Mheshimiwa Keynan. Mwambieni salamu, tunampenda sana mheshimiwa, tunamwombea Mungu, tunaomba Mungu amzidishie hata mwaka ujao 2027. Hawa wazee wako hapa mbele na wale wako kule Wajir wasimame waseme Keynan ndio governor wa huko kwenu. Lazima tukuze watoto wetu. Lazima mtoto aanzie pale chini na apande juu. Hii ni hekima kubwa ambayo Keynan amepata kutoka kwa wazee wake. Si tukiona kiongozi Msomali tunajua huyu kama si wazee hangefika kule mbele. Kwa hivyo tunashirikiana sana. Hata mimi siku hizi nimejifundisha kukaa na wazee wa Kisomali. Mimi kampeni yangu ya 2027 mtaona vile Wasomali watatiririka kule Kilifi na watakuwa mstari wa mbele. Kitu tu ninaomba wazee, msiwe Mombasa peke yake. Hata sisi Kilifi tuna kaunti yenye pesa nyingi. Hapa kwenu hakuna pesa nyinyi? Pesa iko Kilifi. Kujeni mfanye biashara Kilifi. Sisi si wachoyo.
Kule nakwambia ploti ziko kule, matunda yako na pesa iko Kilifi. Mnaniona hapa mimi nakosa pesa kweli? Huu ni mwili wa pesa bwana. Kwa hivyo kujeni tufanye biashara pamoja, na ninajua nyinyi kwa kuchapa kazi, nataka mje kina mama, mje mfundishe wale kina mama wetu kufanya biashara ili tuweze kuendeleza jimbo letu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni sana wazee wangu.
Asante, asante sana mheshimiwa mama wetu Mama Esther Kache. Mheshimiwa Kache, hii ujumbe ni kwako, na mimi ndio jenerali wa Tononoka hapa. Mombasa mzima ni kingurumo wanasikia. Kilifi ni mahali ya kufanya biashara. Jamii ya Wasomali wanapenda, Kushite wanapenda. Naomba tu wazee wako hapa wanasikia, muonane na hawa waheshimiwa wetu hapa, ikiongozwa na Mheshimiwa Brown na Mheshimiwa wa Mnarani Juma, mtupangie kwa sababu tukikuja kupata mheshimiwa governor ni ngumu, ni kama unatafuta dhahabu. Ukitupangia tukipata hiyo appointment, mimi kama jenerali, ingawa niko UDA na mimi ni mtu wa Ruto damu, ukiniambia hata utaingia Jubilee siingii, lakini hafla ya UDA niko, nikialikwa nakuja. Iko hivi, tutakuja tutawatembelea, tufanye biashara na Wasomali wakiingia huko biashara itanoga, na tunajenga nyumba ghorofa, tunakodeshea nyinyi kwa biashara ile kidogo kidogo. Na ukitaka pia mzee wa Kisomali pia iko. Si mmekubaliana na mimi? Asante sana mama, asante sana. Wacha nikaribishe Mheshimiwa Barke Ali. Karibu mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wenzangu wengine ambao ni wa jamii nyingine, habari zenu? Mimi kwa majina kama mlivyoelezewa naitwa Barka Ali Muhammad, kwetu ni Watamu, mimi ni Bajun, ni jirani zetu, nafikiri huko nyumbani huko. Hii nyingine ni ya Moyale, nyingine ni ya Baharini. Kiunga. Sisi tunapatana na nyinyi kabisa. Kwa hivyo tukienda kwa Kusha, mimi pia niko huko. Tukirudi huku mali nyingine, mimi pia niko huko. Ni raha ama si raha hiyo? Kwa hivyo mimi na dada yenu, mimi ni Somali kabisa. Maanake natoka Kismayu. Babangu ni original kutoka Kismayu. Wallahi leo ni furaha kubwa sana. Nipelekeni salamu kwa Mheshimiwa Adan. Mwambie Keynan kwamba sisi tumekuja kumpatia pongezi, mabruk, alfu mabruk. Mwenyezi Mungu azidi kumpatia nuru kwenye siasa yake. Si rahisi. Usione mheshimiwa anajipigania yeye, mheshimiwa anawapigania nyinyi, nyinyi ambao mko hapo nyote. Yeah? Miaka mingapi sasa hii amepigania? Amepigania uongozi kwa miaka mingapi? 30. Kwa sababu ya nyinyi ambao ni ndugu zetu Kushite, ili kusudi akienda bungeni anatetea maslahi yenu. Urongo ama kweli? Dada Amina, pongezi sana. Wallahi wacheni niwaambie, nominated, mimi nilikuwa nominated mara mbili. Nominated ni mshahara peke yake. Nominated hana docket nyingine yoyote. Si rahisi mtu kufanya kitu kama hichi. Mheshimiwa Keynan, pale ulipo, na kuomba huyu dada amshike mkono vizuri. Sisi wana ODM hata tusingelikuwa hapa, lakini hata Magufuli ajisifu vipi, ODM ni imezaa Azimio, na tuko hapo ndani tuna vyama chungu nzima, hata Jubilee kuinuka juu sababu Azimio. Kwa hivyo wewe ni jirani, karibu tu, lakini tuko hapa full powers. Mimi nikiwa ni coordinator wa Women League in Kilifi County, niko hapa kwa sababu ya kumpatia yeye pongezi, na pili kumpatia dada Amina pongezi, Hawa pongezi. Ni kweli dini yetu inatuambia wanawake hawaongozi, lakini sisi hatuongozi, tunagawanya. Tukipewa vitu ni wazuri na afya Najua tukienda sana wengine watapotea, lakini katika kisa cha mitume kulikuwa na Nana Asia, na ndio mwanamke wa kwanza kumwongoza mume wake katika mali yake, akijua hii ni zaka, hii ni sadaka, hii ni zawadi, na alikuwa akibarikiwa mume wake mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo wapeni nafasi watoto wa kike waongoze. Msianze kusema ati kwamba wanawake hawafai kuongoza, Amina anafaa kuongoza. Kuna mwanamume aliyokumbuka kwamba Mheshimiwa Adan Keynan anaweza kufanywa hafla kama hii? Hakuna. Ukweli ama urongo? Kwa hivyo kina baba tuwaomba, watoto mnawasomesha wa kike na wa kiume. Kwa hivyo mtoto wa kike akisimama msaidie, na mtoto wa kiume akisimama pia msaidie, pesa yako isipotee bure. Kwa hivyo mimi nasema Magufuli, karibu sana. Tena ukaribie, na naona karibu tutakuiba. Kwa sababu hebu angalia hii timu iliyofika hapa ya Azimio si ndogo, ni timu kubwa sana. Kwa hivyo hata kama rais yako ni Ruto, lakini karibu tushirikiane, maisha yapate kushuka chini. Tuje tukae tupige maarifa, tujue maisha ya wananchi wetu wa Kenya yatashuka vipi chini, mwananchi wa kawaida aweze kujikimu kimaisha na shilingi ya Kenya iwe kubwa. Mama Esther, asante sana, huyu ndio mentor wangu. Hivi unavyoniona hivi nilivyo, nimeshirikiana sana na Mama Esther pamoja na wale wengineo. Kwa hivyo muje tupangie Mama Esther Kache akuwe Women Rep 2027. Asanteni.
Asante sana Dada Amina Barke. Dada Barke Ali. Asante sana.
Mimi ni mkazi wa Kilifi, coordinator wa Jubilee pamoja na Azimio Kilifi County. Mimi ujumbe wangu nampa Amina. Mimi nafikiri nimekuja hapa kwa sababu ya Amina. Amina, mimi nimefanya kazi na Jubilee muda mrefu sana, lakini sijaona matunda ya Jubilee Kilifi County kwetu, hasa sisi wakazi wa Kilifi. Ndio naona leo nilivyosikia kama venye mko hapa, nikasema lazima nifanye bidii leo nikutane na wewe pamoja na kiongozi wetu Aden. Lakini kwa bahati mbaya nimemkosa, lakini venye Amina yuko lazima tuongee Amina kwanza, tukae kidete. Kwa sababu nikisema hivyo namaanisha hivi. Unajua chama cha Jubilee kimetusaidia sana sisi wakazi wa Kilifi, lakini mwisho wa kwisha hakikustawi kule kwetu, na kuna watu wengine kama sisi tukiingia kwa chama si rahisi kutoka. Sisi hatupendi kutangatanga, tumekaa tumetulia, lakini tatizo ni mtu wa kutusimamia ndio hatuna. Kwa hivyo nakuomba Mama Amina, venye wewe umekuwa ngangari na mimi nafuata nyayo zako, na mamangu Esther Kache akiwa Women 2027 na mimi nitakuwa MCA 2027 nikipambana na Ray Dogo. Asanteni.
Asante sana. Mpira imeenda kotini. Kotini pia imesema yeye ndo ameshinda. Lakini kitu ambaye inatakikana watu wajue ni in court of law, kama umepatiwa justice ya kwamba huyu ameshinda na wewe umeshindwa, unatakana ukubali. So mimi namwambia Mheshimiwa Keynan, congratulations. Wacha nirudi hapa kwa Mombasa County. Wacha nirudi kwa Mombasa County. Mimi ndo Ibrahim, mimi nimesimama MCA Tononoka. And nilikuwa independent, lakini rais wangu alikuwa Ruto, nilikuwa na gavana wangu Hassan Omar Sarai, na nilikuwa na women rep pia anaitwa Mama County Fatma Barayan. Na kwa hiyo sina apology kwa mtu yote, kwa sababu mimi nimepata my democratic right. Ujumbe kwa Kushite community, mzee wangu Somo, mzee uko hapa, hawa chairperson yuko hapa. 2022 ile tulipata 2022 ile changamoto kama vijana tulipata ambao tunasimama siasa, 2027 tusipate. Maana yake ni watu wajipange, vijana ambao wanafanya mashindano kisiasa wapangwe bila kuangalia dini, bila kuangalia rangi, bila kuangalia kabila, kwa sababu jamii ya Kushite hapa ni jamii moja. Hiyo ni lazima ieleweke, na naomba wazee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mkutanoheeni waa noo dhammaaday, waa mahadsantihiin, waa noo dhammaaday, waan taam yeelnay, waan ducaysanaynaa insha Allah. Ducaan kusoo khatamaynaa nin kastaba. Alle annagu waxaan nahnay waxaa weeyaan Muslim baanu nahay, dadaan Islaam ahayn waa nala joogana, walaalo aan nahay. Marka insha Allah waan ducaysanaynaa. Aamiin inaad dhahdiin oo nin walba maaragtay niyo saalixa, dembigeenna Allah dhaafo, dembi waalidkeenna Allah dhaafo, inta bogta Allah caafiya, inta dhimatayna oo muslimka Allah u naxariista, roob Allahna siiyo. Ilaahu roobna sii. Ilaahayow ummadaada soo qabooji, Ilaahu ummadaada soo waraabi. Ilaahayow adiga gacantaada waxa ku jiraan. Ilaahayow adaan cid kale qabin annaga moogi. Ilaahu waxaad haysa cid kale ugula dhig male, annagaa iska lehna, hanoo deedina sii Rabbigayow. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم سهل مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك من رحمتك يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك برحمتك يا الله. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم إنا نسألك من الخير فوق ما نسألك ونعوذ بك من الشر فوق ما نخاف. يا حي يا قيوم بفضلك يا لطيف. يا حي يا قيوم بفضلك يا لطيف. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. بارك على محمد وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. شكرا لكم وجزاكم الله خير الجزاء.